Kama kawaida nikianza usema mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Video ya siku ya leo si nzuri, itawashangaza wengi, haswa William Samoei Ruto akijua hii ni serikali yake inatenda mambo kama haya. Kuna video iko hapa hivi ya mzee ambaye analilia mtoto wake ambaye ameaga dunia Central baada ya madaktari kuweza kushindwa kumtibu kwa sababu ya kugoma kwao. Hebu imagine, wakaachilia mtoto mpaka akakufa. Watch this video tukiendelea.
Mwana agakua kuma rũcinĩ. Enda kabisa, enda kabisa. Akuire mũrĩa gũkũ, akuire mũrĩa gũkũ, akuire mũrĩa gũkũ. Hey! Oh! Ah! Hey! Oh!
Sasa shida ambayo ni kubwa zaidi ni ya kwamba wanasiasa wanatumia wananchi, haswa wale wanamuziki wakiitwa macelebrity, ili kuweza kuelezea wananchi ya kwamba William Samoei Ruto anaweza kuwa two-term president nchini Kenya. Sasa ile shida kubwa zaidi, nataka uangalie uongo ambazo zinatumika. Wanamwaga pesa, pesa zile ambazo wanasema ni empowerment, kuempower ili arudi term 2. Mbona hizo pesa zisitumike katika kulipa wale madaktari wasiweze kugoma? Hata kama ni tendo la aibu sana kwamba unaweza ona mtoto kugoma ni sawa, lakini mbona ugome mpaka unaona kabisa hii ni last breath ya huyu mtoto na bado unasema unagoma? Watch this video tukiendelea.
Information is power. Unaona saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi, lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijalala, my own brother amekuwa hospitali from February pale Karira Mission Hospital Mwea.
Yeah.
Jana SHA, na mimi naongea mbele ya Mungu, ilinilipia 460,000. 460. Sasa hebu nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje?
Yes.
Si inafanya.
Inafanya. Sana. Kama my mom.
460,000 ningetoa wapi?
Ningepata.
Si ningeanza kufungua group za WhatsApp. So hiyo information tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia watu register kwa hii SHA.
Hata my mom. Kuambia SHA. Yeah.
Unajua wale wengine wanasema haifanyi.
Na inafanya.
Na wakisema haifanyi, unajua Wakenya pia wanapendaga kusikia hiyo negative. So wakiambiwa usiregister, wanasema si niliambiwa haifanyi, hakuna haja ya kufanya nini? Ya kuregister. Lakini sasa mtu kama mimi na wale wote ambao tumepitia hiyo mambo, tukienda kwa ground tuambie inafanya kazi, si wataregister? Najua kwa serikali tuko na boards, na hizi boards zinakuanga mingi sana. Tunakuomba tu kwa heshima, sababu tumefika hapa. Tukiona waimbaji wetu kama watano wako kwa boards, different boards, hawa watu wako na makaratasi. Tumesoma ni venye tu ukifika Facebook huwezi sema umesoma kidogo, ndio watu wafikirie wewe ni mjinga, wakusaidie tu ukiwa mjinga. But in the real sense, ukiitishwa makaratasi, kusema ukweli tuko nayo, si ni ukweli? So tunakuomba tu kwa heshima, Your Excellency, sababu wewe unapenda waimbaji. Mimi naonanga penye tunaendanga hizi forums za bottom up, unaona Mheshimiwa Deputy President penye anasifu, hiyo kitu inatoka kwa roho yake. Hata ndio nilikuwa najiuliza jana, afadhali baba yangu angekuwa uhai aone mtu mwenye tunaimba na yeye in the same podium. Imagine ati Karangu wa Muraya kutoka Kagioine Mathioya, a village yenye iko na huko chini kabisa. Kwetu hata ukifika unasemanga Tharaka Nithi ni mbali, nitakupeleka Mathioya siku moja. Ati na mimi nakaribia Deputy President. Hii mambo si rahisi. Si ni Mungu tu ameileta karibu na sisi.
Sure.
So tunakuomba tu kwa heshima, sababu wewe unatupenda. Hawa waimbaji, wacha tufeel hii serikali ni yetu kabisa. Hata na tunajua huwezi chukua wote, lakini hata kama ni watano watasaidika, si tuko sawa?
Yaani huyo ni jamaa anaelezea Vice President hapo kuhusu venye SHA inafanya kazi, venye imelipia ndugu yake jana. Uongo mtupu jana.
Jana ndugu yangu alitoka hospitali, si juzi, jana. So serikali yetu imetulet down sisi kama wananchi. Watu wanateseka kwa sababu ya zile maujinga ambazo wanafanya pale. Wacha niseme kwa ufupi hivyo. Ukiangalia kama sasa bunge ya 18 imeweza kufunguliwa, wakiwa pale zile vitu ambazo wanadiscuss ni vitu za bure kabisa. Wanaweza enda aje kudiscuss masaa 4 kuhusu Rigathi Gachagua? Wanaenda kuzungumza yeye ni monster, wanaenda kuzungumza ati sasa ni kama dunia inaisha kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Mbona waende kuweka zile sheria, mambo kama na Adani, mambo kama na housing levy, nani anataka nyumba? Wangeanza na maafya, wa make sure hii system iko mzuri, ya kwamba madaktari wote wamelipwa. Alafu sasa wakuje polepole zile vitu ambazo wananchi wangehitaji za kwanza, mambo na mabarabara, si kutaja tu, mkutenda ili ziweze kufungua biashara, kufungua mashamba na ekonomi yetu inaweza shoot, mambo na maji. Lakini sasa airport, hata kama by the way mi sijui mambo na siasa vizuri, sijui kama airport sasa hiyo ndio inaweza. Na unasikia tu hata president mwenyewe anasema wale ambao wanapinga mambo na airport hata waje ifika. Yes, of course watafika aje, watafika aje? Na mbona basi usimake sure mtoto kama yule ambaye anakufa pale chini, daktari amepata mshahara wake mapema iwezekanavyo. So ni aibu kubwa sana kwa wanasiasa. I hope siku moja itafika pahali ambapo wanasiasa nchini Kenya hawatakuwa na ruhusa wa kutoka nje ya nchi kwenda kutibiwa, because wao wakigonjeka wako na madaktari mpaka ma international ambao wana communicate na wao, wanatibiwa hata wakiwa huko. Yani ako na personal doctor kutoka nje ya nchi. Unaona mtu kama gavana wa Nakuru haezi zalia Kenya, hakuna hospitali hata moja Kenya angeenda kuzalia, ilibidi aende USA. Anakaa huko na bado anatumika kama gavana, so analipwa na bado ako huko maternity. Sisemi mwanamke gavana hafai kuzaa na sisemi hafai kuenda maternity leave. Yes, of course, nielewe, mbona hakuenda hapo Nakuru Hospital? So all in all, haya ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Kukasirika lazima ikue. Huyo ni mzazi amelose mtoto, analia, anachapa daktari pale kofi, aibu tupu kabisa. Mtoto ifike last breath. I think wale ambao wako na watoto wanaweza umia zaidi. Yeah, I wish you all the best. Haya ni maoni yangu nikiwa Mkenya wa kawaida. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.
Filth, filth, makwekwe, makwekwe tupu. I told you the 13th parliament is the most useless parliament we will ever have as a country. Yani imejaa tu makwekwe. Now imagine today walitoka recess. Instead of discussing other matters like zile pesa Kasongo anaiba zinaenda hadi anaibia madevol, wamekosa hadi rent. Zile pesa watoto wanakosa ati exam fee hakuna. Zile pesa ukienda kwa hospitali hakuna polio ya watoto, kitu haijawahi fanyika. My friend, ukienda kwa universities na hizo hospitali zote, condoms, zile condom zenye zilikuwa zinapatiwa na free, unapata zimehangiwa kila mahali university, hakuna, zimeibiwa zote. Instead of them discussing such critical matters, matters of national importance, eh? They allocated 2 hours to discuss Rigathi Gachagua, a man they illegally impeached. Wakasema wiki 2, after hiyo wiki 2 atakuwa anachoma makaa huko Wamunyoro. My friend, sahii anachoma makaa, hata hakuchoma makaa, alienda kaka chini. Unaona ile makaa ya kutengeneza na matope unatengeneza yenye huwa hata ukiweka kwa jiko haipoi. Saizi si walisema anachoma, ndio makaa anachoma, ndio anachoma makaa, lakini ile makaa anachoma anawekea kwa viti, hakuna mtu anakalia. Viti ni moto. Kesho akiangalia kiti ni moto, akukaliki, akukali. Junet Mohamed akukaliki, akukaliki. Osoro hawakali kwa viti, kila mtu kwa government anakaa hawakali, wamechoma makalio hadi haikali. Ati a political monster. Rigathi Gachagua is a political monster you created. Eh? Sasa wacha hata hao afadhali yao wanasema ati moto haukukaliki.
Nani Kasongo na Kindiki. Kasongo na Kindiki hata wasimami, wacha kukaa hawasimami, ni moto wanarukaruka kila saa ni kurukaruka. You see how sasa angalia parliament yenye tuliweka. Na si mlikuwa mnasema after 2 weeks atakuwa anachoma makaa. Sasa saa hizi kila agenda ukiamka William, ukiamka nini? Kimani Ichung'wah, si ati hatujui, we know unaweza penda, lakini unaruka uende wapi? Mmetumiwa vibaya na Kasongo, hamwezi, si mtafungwa asubuhi, hauwezi toka hapo hata watu wakifanya nini Osoro. Si ujuzi umetaka kuhama uende kwa Matiang'i, lakini si uliambia mtu huwezi hama kwa sababu William atakufunga. Because you've been used, you know the dirty things you have done. Ulisema ukitoka tu hivyo unafungwa asubuhi, so huwezi hama, na ndio maana ukapeleka empowerment huko ati kufanya saa hizi mmepanga ingine sijui ya bure kabisa. We know you're useless. You would want to move to the other camp, but you can't. You've been used. Garbage. Mmetumika kabisa, apart from a few elements wenye wako huko, few characters MP wenye wanafikiria na wanafikiria watu. Sasa ona, mbona mna discuss Rigathi Gachagua? Si mnajua wenye mtapigia simu, you can make calls for him to be arrested. My friend, you arrested Rigathi Gachagua, you impeached him, tukanyamaza. You arrested Rigathi Gachagua. Mnaona hiyo yenye mnasema tunasema one time. Hiyo tumewapatia mingi sana. It will the same same day you arrest Rigathi Gachagua. Wacha hiyo yenye mlikuwa mnasema 2 weeks, 2 weeks. Sisi haitamaliza 2 days, 3 days. You, all of you home. All of you home. Na muache kusema hii kushika, sijui kufanya nini, sijui kupeleka wapi. Shika. Mulitoa yeye tukanyamaza, mkadhani sisi ni wajinga. We will stand with him. We will stand with him until the end. Hiyo wacha tuwasaidie tuseme one time. Lakini mkijaribu tena hiyo hata wacha hizo yenye mlisema mlikuwa mnasema ati 2 weeks, 3 weeks kuchoma makaa. Makaa yenyu, Sasa hizi mna burn the midnight oil mkidiscuss Gachagua. Amewachomea makaa, amewekea kwa viti ya kukaliki. Ukienda hapa ni kumoto, ukienda hapa ni Mount Kenya MPs, the Tugeges cannot talk. Their master, Their master is angry at them. They cannot deliver, even with money, even with what, they cannot deliver anything. Bure kabisa, bure. Na tunawaambia nini? Mapangale. Sema mapangale, mapangale. Koja, kazi bado. Mmeanza kulia mapema. Si mlisema watu sijui wameweza kuhara, ona sasa. Nyinyi ndio mnahara.